Ukiachana na hayo, baadhi ya vijana katika wodi ya Bukhayo Kaskazini Walatsi, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, wamejitokeza na kuanza kutoa uhamasisho kwa wakazi wa eneo bunge hilo mbinu muafaka za kujiepusha dhidi ya ugonjwa wa korona. Wakizungumza na vyombo vya habari, vijana hao kunradhi, wanasema kwamba wanasikitishwa na hatua ya eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, kwa miongoni mwa sehemu ambazo kwa sasa zinatajwa pakubwa sana kutokana na msambao wa korona. Robert Malala anaisoma hiyo taarifa.
Wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa muungano huo Austin Nyongesa, vijana hao wamesema kuwa wamechukua hatua hiyo kutokana na hali ya umaskini ambayo inakumba wenyeji wa eneo hilo ambao hawana uwezo wa kupata barakoa na mitungi ya maji na kuamua kuwapa vifaa hivyo.
Zetu kuna team inaitwa COVID Response Team ambayo tayari tuko kwa ground. Tunataka kuanzia kule Hotir mpaka Kapina na Mbale mzima kuelimisha jamii yetu. Tuko na nafasi na tuko na nguvu ya kutembea Busia kaunti mzima tukielimisha watu kuhusu hatari za uzi ugonjwa. Na kwa hivyo tunaomba serikali kwamba wasimame na sisi vijana ambaye tumejitokeza kuelimisha watu wetu kuhusiana na huu ugonjwa, kwamba ugonjwa upo na watu wetu mashinani tumegundua kwamba hawana habari mingi kuhusiana na ugonjwa huu. Kwa hivyo kwa sisi kama COVID Response Team ya Unity for Development tumejitokeza kwamba tutakuwa tunaenda nyumba baada ya nyingine kuelimisha watu wetu kulingana na hatari hizi za huu ugonjwa.
Wakiongea na waandishi wa habari wakati wa kupeana vifaa hivyo, vijana hao wamesema kuwa wamelenga kusaidia watu ambao hawana uwezo wa kifedha, haswa wakongwe mbali na masoko ya watu wengi.
Lengo letu ni kusaidia zile jamii ambazo ni maskini, zile jamii ambazo hazijiwezi. Yule mama mkongwe ambaye hawezi hata afford mili moja katika siku, tunamfikia na tunajua vile tunaweza boresha maisha yake. Kwa hivyo siku ya leo tumekuja kuwaletea mitungi, watu wanawe, watu waoshe mikono, watu wakuwe wasafi na watu wa keep social distance.
Hatua hiyo imeshabikiwa na baadhi ya wenyeji wa eneo hilo.
Na ningependa sana wale ambao wanatutembelea kwa maduka, kwa mahoteli na hali katika ile nyumba siko karibu, upitie katika hii chombo ama kwa hii mitungi, unawe mikono, na kila mmoja kwake uhakikishe kuosha mikono ni lazima, ni afya yetu. Tusikubali korona tuingie.
Tunashukuru sana tena, siku nyingine karibu sana hapa Logiri. Na kuanzia kwa siku ya leo, wakaaji wa Logiri wote tunaenda kutunza hizi vitu vizuri, tutatumia vile tumeelezewa, tutanawa mikono kila mara ili tupunguze hii ugonjwa.
Chifu wa kata ya Walatsi Crispina Sidialo ameungana na wakazi wa eneo hilo kuwapongeza vijana hao kutokana na kujitolea huko, huku akitoa changamoto kwa vijana wengine kuiga mfano huo.
Ni vijana wazuri, pia nahimiza vijana wengine waungane pamoja nao katika hii kazi. Wale vijana wako nje pia wakuje washikane mikono pamoja, kwa sababu ule anakusaidia wakati wa shida, huyo ndiye atakusaidia hata wakati una furaha. Kwa hivyo nashukuru vijana kwa kazi yenu mzuri, nashukuru mshikilie hapo, na tutahimiza tena vijana wengine waungane pamoja nanyi ili area yetu, sio wakati wa siasa saa hii, wakati saa hii ni wa kupigana corona.
Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa kuisoma taarifa hiyo. Mtazamaji, katika swala ambalo linafungamana na korona, wito umetolewa kwa wazazi kuwa makini sana na